Hongera sana Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Sisi wastaafu tumeridhika. Tumefurahi na kufarijika kwamba umeendesha mambo kiprofesa hasa. Lakini unajua, labda niseme kitu kimoja. Unajua huyu kuna kipindi aliteleza tu. Niseme nisiseme? Huyu Kitila Mkumbo alikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa wa Singida. Sijui Mbowe alikuja kumdanganya nini yule pale. Kwa hiyo haya aliyokuwa anayafanya haya ni ya CCM haya. Anakumbuka kule the roots alikotokea. Hongera sana Profesa, na hiyo siri nimeitoa ili watu wajue kwamba uliteleza kidogo lakini umerudi nyumbani, karibu. Mheshimiwa Rais, tunatoa pongezi maalum kwa ndugu Fred Msemwa, Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango, pamoja na makamishna wake na watendaji wenzake katika tume kwa kazi yao nzuri iliyotukuka, kazi ambayo imetuwezesha kujumuika hapa siku ya leo. Kwa niaba ya wastaafu, napenda kumalizia kwa kuwaomba wananchi wenzetu wote tuisome dira hii, tuielewe na tushirikiane na serikali katika utekelezaji wake kwa vitendo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kukupongeza kwa uongozi wako mzuri wa nchi yetu, na tunakutakia kila la heri na ushindi mkubwa katika uchaguzi wa Oktoba 2025. Oktoba, Oktoba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuongeze makofi tena mengi kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mambo mengi aliyoyazungumza, anasema wastaafu wameridhika.
Endelea kufuatilia Wananchi TV, subscribe, comment na share kwa taarifa nyingi zaidi.